Wakati mwingine tulikuwa tunaaga tunaenda Nkinga kuangalia mpira, hata Nkinga hatufiki, tunakata kona nyingine, tunaingia nyumba ya jirani, tunamaliza, alafu tunasema tumetoka kuangalia mpira. Sasa ukileta umeme hapa Ugaka, sasa wakina baba tutakosa sehemu ya kudanganyia. Maana yake ukisema unaenda kuangalia mpira Nkinga, mpira umeme huko hapo, utaangalia hapa hapa, utabanwa na mke wako hapo hapo, hakuna kwenda popote, tunabanana. Zile kudanganya tunaenda hamna tena. Wakisema wanaenda kuangalia mpira, manake wanatembea kilomita 10 kuufata huo mpira Nkinga. Sasa wakienda Nkinga na wakina mama wanabaki peke yao, si wanajua wamebaki ndio na wengine sasa wanajua jamaa kaenda kuangalia mpira mpaka akarudi, anaanza kumendea mke wa mtu. Kwa hiyo tunaleta matatizo, familia zikawa zinagombana. Leo kuleta umeme utapunguza, lakini kingine umeokoa. Wengine walikuwa wakati mwingine wanarudi saa 8 za usiku, saa 7 za usiku kuangalia Champions League, wengine wanakabwa huko, wanauawa. Kwa hiyo kutuletea umeme utapunguza mauaji. Sisi hapa kesi za mauaji zipo, zipo hazipo? Zipo. Ukituletea umeme unaondoa kesi za mauaji, tuletea umeme unaondoa kuvunjika kwa ndoa zetu, lakini pia unasaidia kuimarisha nyumba, unasaidia kuimarisha mahusiano, lakini unasaidia kuhakikisha afya zao zinaendelea kuendelea kuwepo.
Tunakwenda kutekeleza kusambaza umeme katika vijiji vyote vya nchi yetu, na alama ya usambazaji na uingizaji umeme katika vijiji vyote ndio tunaiweka leo. Alama ya mbio za kasi zitakuwa mbio za kasi za ubunifu na za usahihi. Ni alama ambazo katika awamu hii hatutaruka kijiji hata kimoja.